السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehema na amani mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, watazamaji watukufu, hakika nataka nizungumzie subra katika uongozi au katika talabul ilm. Katika hadithi ambayo imepokewa na Suhaibu radhiyallahu anhu, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kana fi man kana qablakum malikun, kana malikun fi man kana qablakum, kulikuwa na mfalme mmoja katika waliotangulia kabla yenu. Wa kana lahu sahir, yani watu wa zamani, katika zama za zamani zilizopita kulikuwa na katika falme ambazo na nchi ambazo ziko chini ya ufalme. Ikawa katika moja nchi kuna mfalme ambaye ana mchawi. Kila mfalme anakuwa na mchawi wake, ama kama vile viongozi kuwa na mganga wake. Akiwa na matatizo anakwenda kwa mganga wake ili aombe usaidizi. Falamma kabura qala lilmalik, mchawi yule alipozeeka, alipokuwa mtu mzima, alimwambia mfalme, inni qad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman u'allimu sirra, mimi nimekuwa mtu mzima, nimekuwa umri umekwenda, nimekuwa mtu mzima, nitumie kijana ambaye nitakuja kumfundisha uchawi huu ili nitakapoondoka huwe huna shida ya kutafuta mtu wa kusaidia katika mambo yako ya kutazama hali zako. Mfalme, kwa sababu kila mmoja anapenda mfalme, hata kama ni mwovu kiasi gani, lakini kuna watu ambao wanampenda. Fabatha, akatumana ilaihi ghulaman, akatumana mtoto nuallimu, ili amfundishe. Wa kana fi tariqihi idha salaka rahibu, ikawa katika njia ule mtoto anapotoka kwao kwenda kwa mchawi, kuna rahibu ambaye ni mwanachuoni wa Kiyahudi. Mwanachuoni yule alikuwa anapeana taalimi ya da'wa, anafundisha watu tauhid, kalimatu tauhid. Anatoka anakaa, akavutiwa yule kijana na mafunzo yale ya kitauhid. Anakaa pale kidogo kujifunza mawili matatu, kisha anakwenda kwa mchawi, akawa anajifunza kwa mchawi. Jioni anapofika anarudi tena kwa nyumbani, lakini kabla afike nyumbani anapitia pale kwa mchawi, ili pale kwa rahib mwanachuoni yule ajifundishe tena mawili matatu. Wa kana idha ata sahiru marra birrahibi wa qa'ada ilayhi, kila anapotoka kwenda kwa sahir, anapokwenda kwa mchawi anapita kwa rahib, anakaa kwake kidogo ili apate mawili matatu. Fa idha ata sahir daraba, akifika kwa mchawi amechelewa, anamchapa. Fashaka dhalika ila rahib, akamshtakia mwanachuoni kwamba yeye anaumia. Akamwambia akichelewa nyumbani anachapa, kwa nini umechelewa? Naam, kwa nini umechelewa? Uje mapema. Akifika kwa mchawi amechelewa, mchawi hana huruma, anamchapa ili aje mapema. Na hii ni desturi ya darasa. Darasa lazima kuna utaratibu wa wakati wa kuingia na kutoka. Mwanafunzi akiingia kuchelewa atachapwa, akiingia mapema anazawadiwa. Faqala, yule rahib akamwambia, au mwanachuoni yule wa Kiyahudi akamwambia, idha khashita sahir faqul habasani ahli, ukiogopa mchawi mwambie wazazi wangu wamenichelewesha. Wa idha khashita ahlika faqul habasani sahir, na utakapoogopa wazazi wako wakuadhibu waambie mchawi ndio amenichelewesha. Fabainama huwa ala dhalika, siku moja katika hali kama ile ilipoendelea, idha ata ala dabatin adhima, Akapita njiani siku moja, akitoka nyumbani akamkuta mnyama mmoja mkubwa, tena amekaa kwenye habasati nas, amezuia njia watu wasipite. Faqala, akasema kijana yule, alyawm, leo, alam as-sahir afdal am ar-rahib afdal, leo ndio nitajua yule mchawi ni bora ama yule mwanachuoni ni bora. Leo ndio siku ambayo nitajua. Katika interview ambayo anataka kuifanya, anasema leo ile interview nataka kuifanya hapa nitajua mchawi ni bora ama yule mwanachuoni ndiye bora zaidi. Akasema fa akhadha hajaran faqal, akachukua jiwe akasema, Allahumma in kana amru rahib ahabbu ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabba hatta yamdhi an-nas. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba kama mambo au ilmu taalimu ambayo nipata kwa mwanachuoni wa Kiyahudi ni bora kuliko elimu taalimu ya mchawi, basi nakuomba Mwenyezi Mungu umuue huyu mnyama kwa hili jiwe. Ikiwa elimu ambayo napata kwa mwanachuoni ni bora kuliko ya mchawi, na kuomba Mwenyezi Mungu umuue huyu mnyama kwa hili jiwe. Basi fa amtathala hadhi, akafanya nini? Faramaha faqatalaha wa madha an-nas, akatupa lile jiwe likamgonga yule mnyama na akaanguka, ikawa ndio sababu ya kifo chake. Watu wakapita, watu walipopita wakafurahi, wakajua sasa. Yakasema faata rahib wa madha an-nas, watu wakapita. Faata rahib fa akhbarahu, akaenda kama mwanachuoni, akaenda kwa yule mwanachuoni wa Kiyahudi akamweleza yaliyotokea. Faqala lahu rahib, mwanachuoni yule akamwambia, ya bunayya anta al-yawma afdalu minni, e mwanangu, leo wewe ni bora kuliko mimi, leo wewe ni bora kuliko mimi, lakini ujue kuna mambo ambayo yatakupata mwanangu. Naam, kuna mambo ambayo yatakupata. Qad balaghani min amrik, imenifikia habari yako. Qad balagha min amrika ma ara wa innaka satubtala, yamefikia mambo yako na yameshinda, yamefika mambo yako kwamba utapata mitihani, utapata mitihani. Satubtala, utapata mtihani. Fa inibtulita fala tadullu alayya, kwa mtihani wote ule ambao utapata, shida yoyote ambayo utapata, usinitaje. Kwa matatizo yote ambayo yatakupata mimi usinitaje, niweke kando. Wewe pambana na hali yako, kama lugha ya kileo, pambana na hali yako, usinitaje. Na basi wakana alghulam yubri'u al-akmaha wal-abras, akawa kijana ana uwezo wa kuwaponesha watu kwa maneno machache, anawaponesha watu vipofu na watu wenye mbalanga. Wayudawi nnasa min sairi al-adwa, akawa anawafanyia watu dawa na watu wanapona. Subhanallah. Fasamia jalisul malik, jalisu lilmalik, yule mfalme alikuwa na waziri wake ambaye alikuwa kipofu. Akasikia kwamba kijana huyu ana uwezo wa kuponesha watu, ana uwezo wa kuponesha watu. Naam, fada, anasema faatahu bihadaya kathira, akamjia na zawadi nyingi. Faqala ma hahuna laka ajma in anta shafaitani, haya yote nimekusanya ni yako, haya yote nimekusanya ni yako endapo utaniponesha, endapo utaniponesha, haya yote nimeyakusanya, ya mali haya, dhahabu na chochote ambacho unakiona hapa, mali haya yote ni yako, lakini kwa sharti ufanye nini? Uniponeshe. Faqala inni la ashfi ahadan innama yashfi Allahu ta'ala. Ama akamwambia kijana, akamwambia waziri, hakika mimi siwezi kumponesha mtu yoyote, ambaye anaponesha ni Allah tabaraka wa taala. Lakini fa idha amanta billah da'awtu Allah fayashfaka, ikiwa utamwamini Mola Mwenyezi Mungu, nitamuomba Allah tabaraka wa taala naye atakuponesha. Fa amana billahi taala fashafahu Allah taala, akamwamini akaona kama hiyo ndio sharti, Mimi nitafanya chochote ambacho unataka nifanye ili niweze kupona, bora nipone. Na hii ndio hali ya binadamu, akitaka jambo lake chochote ama ataambiwa afanye, yeye atafanya ili afanikiwe, apate mafanikio. Basi akamwambia, endapo utamwamini Mwenyezi Mungu, nitamwomba Mwenyezi Mungu na wewe utapona. Akamwomba Allah tabaraka wa taala, kijana akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya waziri kuamini, akamwomba Allah akamponesha. Faqal, akamwambia kuanzia leo. Akachukua zawadi zile kijana ule na akaenda zake. Kisha mfalme yule, waziri yule akaenda kwa mfalme, fajalasa ilaihi kama kana yajlisu, akakaa mbele yake kama anavyokaa siku zote. Lakini leo amekuja hali tofauti. Siku zote akija aangalia, haoni, anasalimiana kwa ishara, lakini leo alikuwa mchangamfu, macho yake anatazama vizuri. Faqala lahu almalik, mfalme akashangaa akamwambia, man radda alayka basarak, nani alikurudishia macho yako? Nani alikurudishia macho yako? Hapa ukitazama kisa kama hiki utaona kama ni kwamba kulikuwa na mpango wa ule upofu, ni kama kwamba yule mfalme amesababisha upofu ule waziri, na ana sababu. Na hivi wakubwa pia wanafanya hivyo, anaweza akampa mtoto wake ulemavu, ama akamuua mtu, ama chochote anafanya kwa sababu afanikiwe au awe na utajiri. Akamuuliza mfalme, akamuuliza waziri, nani amekurudisha macho yako? Mfalme waziri akamwambia, Rabbi, qala rabbi, Mola wangu ndiye amenirudishia macho yangu. Sasa akamuuliza, walaka rabbun ghairi, wewe unaye Mungu asiyekuwa mimi, unaye mlinzi asiyekuwa mimi? Qala rabbi wa rabbuka Allah, akamwambia Mola wangu mimi na Mola wako ni Allah, mlezi wangu mimi na mlezi wako, sisi wote ni viumbe wa Allah, kwa hivyo huna uwezo juu ya chochote. Fa akhadhahu falam yazal yu'adhibuhu, akatumana maaskari wamchukue huyu, akamwadhibu, wakamwadhibu, falam yazal yu'adhibu hatta dalla ala alghulam, akaendelea kumwadhibu mpaka akaona uchungu umemzidi, akamsema kijana, akamtaja yule kijana, akamweleza, bwana, utaniua bure, aliyenifanyia haya, aliyeniponesha, aliyeniombea macho yangu akarudi, ni yule kijana ambaye wewe ulitaka ili afundishe uchawi. Sasa kijana ndiye ameniponesha. Basi faqala lahum malik fajia bilghulam, kijana akaitwa, akaletwa kijana. Faqala lahu almalik, mfalme akamuuliza, ya bunay, mwanangu, kad balaghani min sihrika ma tubriu al-akmaha wal abrasa wa ta'mal wa ta'mal, mambo yako nimepata habari mambo yako. Sasa uchawi wako ule ambao umejifunza umefika mbali, sasa una uwezo wa kuwaponesha watu wenye vipofu, watu wenye mbalanga na ugonjwa wa ukoma, una uwezo wa kuponesha saa hii. Ama kwa hakika mwanangu, mambo yako yamekuwa juu. Kijana akasema inni la ashfi ahadan, mimi sina uwezo wa kumponesha mtu yoyote. Innama yashfi Allah ta'ala, ambaye anaponesha ni Allah. Fa akhadhahu falam yazal yu'adhibu hatta dal ala ar-rahib, hakuacha kijana akaingia kwenye adhabu, akaingia kwenye adhabu, akaadhibiwa mpaka ikamlazimu ataje yule rahib, yule mwanachuoni, amwambie mtaniua bure, ambaye amenifunza mimi hii si uchawi, yani mambo ya tauhid, mambo ya Mwenyezi Mungu. Aliyenifundisha ni rahib mwanachuoni kule kule ambako huwa anapitia. Basi fajia birahib, akaenda akachukuliwa rahib. Rahib akachukuliwa, akapasuliwa, wakamwekea maskari, wakamwekea msumeno katikati ya kichwa chake, akaambiwa irji an dinik, rudi kwenye dini yako, ama sivyo tutakumaliza leo. Kijana rahibu kwa sababu ni mwenye imani kamili, akawa hana hajali, hata akifa anajua mimi mahali gani anaelekea. Akapasuliwa vipande viwili, vikaanguka vipande viwili, kila kimoja kwa upande wake. Akachukuliwa kijana, kijana akachukuliwa akapelekwa, wakapewa maskari, idhhabu bihi ila jabalin kadha farquhum watawassitu bihi albahr, Mwendeni, nendeni na huyo kijana, mwendeni mpaka juu ya mlima fulani mkubwa. Mkifika pale juu, mwambieni arudi katika dini yake ya kuniamini na kuniabudia mimi. Akikataa basi mtupeni, mwangusheni. Akitoka huko juu kitambo afike chini, atakuwa marehemu, atakuwa kwisha maneno yake. Kijana akachukuliwa akapelekwa juu ya mlima. Alipofika juu ya mlima akamwambia ngojeni, kabla wa maadhibu, kabla wa mtupe, akamwambia ngojeni kidogo, ngojeni kwanza ni sali raka zangu mbili, nifanye maombi, kisha baada ya hapo mtafanya vile ninavyotaka. Basi kijana akanyanyua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma kfinihim bima shi'ta. E Mwenyezi Mungu, akamwambia Allah, Allahumma kfinihim bima shi'ta, Mola wangu ewe Allah, nitoshelezee hawa waja vile unavyotaka wewe, nitoshelezee watu hao vile wanavyotaka, basi vile unavyotaka Allah. Basi Allah subhanahu wa ta'ala, fankafat bihim safina, ilikapasuka jabali lile, mlima ule ukapasuka vipande vipande, na wale wote wakaathirika wakafa. Na kijana akapiga akatembea mpaka akashuka chini, akaenda mpaka kwa mfalme, akamuuliza mfalme, madha faala bi ashabik, nini kimefanyika kwa watu wako? Akamwambia kafanihimullah, kafanihimullah, Mola wangu amenitoshelezea. Mfalme akasikia uchungu sana, akatuma askari wengine, nendeni naye mpaka katikati ya bahari, mumtumbukize baharini. Akirudi katika imani yake kwetu kuniamini, basi mwacheni huru, lakini kataa, basi mpelekeni, mtumbukizeni baharini. Kijana yule akafikishwa mpaka baharini, kule katikati ya bahari. Kabla wamtupe, akamwambia ngojeni kwanza, kabla mnitumbukize, subirini kidogo. Akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Allahumma kfinihim bima shi'ta, Mola wangu nitosheleze vile wanavyotaka. Allahumma kfinihim bima shi'ta, nitosheleze Mwenyezi Mungu wanavyotaka. Basi faghuriqu, wakaangamia wote. Fankafaat bihim as-safina faghuriqu, safina ile ikapasuka, wakaanguka wote, wakaanguka. Kijana akakamata sehemu ya ubao na akavuka paka akatoka nje na akaenda paka kwa mfalme. Badala angetoroka, bali hakutoroka. Na yeye kwa kawaida mtu akiokoka anajua hapa anapokwenda sasa hii ni mara tatu nitauawa. Kijana akasema nataka watu wajue imani ya rahib kwamba ni imani ya Mwenyezi Mungu na ni imani ya kweli, na mambo ya sahiri mambo ambayo ni mambo machafu na mambo ambayo hayafai. Basi akaenda moja kwa moja kwa mfalme, akamwambia, akamuuliza madha faala bi ashabik, nini imefanyikia wenzako? Akamwambia kafanihimullah, Mola wangu amenitoshelezea. Akamwambia sikiza, nisikize ewe mfalme, innaka lan taktulani, wewe hakika huwezi kuniua, huwezi kuniua, lakini ukitaka kuniua ni mpaka ufanye vile ninavyotaka mimi, vile ninavyokuamrisha mimi ufanye hivyo ndio utaniua. Basi akamwambia nifanyeje? Akamwambia ijma an-nas, nikusanyie watu, fi sa'idin wahidin wataslubni ala jid'in thumma khudh sahman min kinanati thumma dha sahma fi kabdi alqabsi thumma qul bismillahi rabbil ghulam. Chukua wakusanye watu upande mmoja na mimi uniweke upande mwingine, kisha unisulubisha unifunge kwenye nguzo ya mtende, kisha uchukue mmoja katika mishale yangu hii, uchukue mmoja uweke katikati ya upinde, useme maneno ambayo mimi nitakufundisha. Useme maneno yafuatayo: bismillah rabbil ghulam, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu Mola kijana huyu, kisha hapo ndio utaweza kuniua. Akasema hilo tu, hilo ni jepesi. Wa mfalme akaita watu, akawaita watu, akakusanya watu upande mmoja, watu wakakusanyika kwa sababu wanaitwa na mfalme, wakaja wakaitikia mwito ule, wakakusanyika upande mmoja. Kijana akakubali, akasulubiwa, kisha akachukua mshale wake akamwambia, akasema bismillah rabbil ghulam, kwa jina la Mwenyezi Mungu la vumbe. Maneno haya aliyasema huku anaachilia akiwachilia mshale ule. Mshale ule ukaenda moja kwa moja Ukamwangukia kwenye mto, ukaingia kile kijana yule sehemu yake ya shingo, na kijana akakata roho. Ndio sababu ya kufa kwake. Watu wakasema amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam, tumeamini Mungu wa kijana, tumemwamini Mungu wa kijana. Ikawa ndio sababu ya watu kuamini, na ndio sababu ya mfalme yule kukasirika, akawaadhibu, akawachimbia khandaq, akawachimbia makhandaq ili awaadhibu pale ndani ya khandaq lile, na wakawa wanaadhibiwa kwenye ile khandaq, na likawakisha moto, akawa mmoja baada mwingine wanatumbukizwa, mmoja baada mwingine wanatumbukizwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud annar dhatil waqud, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza vile walivyolaaniwa. Naam, kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa watu wale walikuwa wamechimba lile almahandaq, wakawa wanaingiza wale waumini ndani yake na kuwaadhibu na kuwa mmoja baada mwingine mpaka wakaisha wote. Anasema Allah, akasema araaita ma kunta, akaambiwa mfalme, araaita ma kunta tahdhar, unaona yale ambayo ulikuwa unajitahadharisha nayo. Qad wallahi nazala bika hadhar hadhar, ile hadhari yako yote imetokea. Ulikuwa hutaki watu waamini Mwenyezi Mungu, sasa ile shida yote umejiletea mwenyewe, watu wote wameamini. Qad amana an-nas, watu wameamini. Fa amara bil ukhdud bi afwahi saqfi as-sakaki fa khudita fakhudtu faudhrima fiha an-niran, ukachimba shimo hududi zile mahandak, yakaweka moto ndani yake na watu wakawa wanatumbukizwa. Man lam yarji an dinihi faaqma'uhu fiha, akamwambia kila ambaye atakubali kurudi katika dini yake mtumbukizeni mpaka awe makaa. Faaqmahuhu, mchomeni mpaka awe makaa. Au qila lahu iktahim, ingia uwe makaa au uchomeke. Fafaalu hatta jaa bimra'atin, mpaka wa mwisho akawa mwanamke, wa maa sabiyun laha, akiwa na mtoto mdogo mchanga. Fataqasaati an taqa fiha, akasita kuingia katika ile shimo. Faqala lahu alghulam, mtoto yule mdogo mchanga akamwambia mamake, ya ummah, ewe mamangu, isbiri fa innaki ala alhaqi, ende fanya subra, ingia uwe na subra, uko juu ya haki. Na mama yule akaingia ndani ya shimo na mwanawe, akimhuzunikia mwanawe mdogo, akiona mwanawe ataingia maskini, hana dhambi lolote. Na mtoto ikawa ndio sababu anamwambia mama, ingia, usijali, si wewe na uvumilie, hakika wewe uko haki na wenye haki wote wataingia katika janna. Haya ni katika ambao nimependa kuwazungumzia ndugu watazamaji, ili tujifunze na subra katika masaibu ambayo tutapata, kuwa na subra na uwe na istiqama. Istiqama na subra ndio kitu ya maana katika kila masaibu ambayo wanadamu atampata. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Wa hadha aqulu ma tasma'un. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.